Now, as tensions continue to mount over the planned protest, a group of women from Mombasa County is appealing to the youth to stay off the streets and instead embrace dialogue as a peaceful means to air grievances. The women expressed concern over increasing cases of violence against women and property destruction during past demonstrations. They cited safety fears following the June 25th protest that claimed the lives of about 20 youth. Now, the group also urged the government to step up youth and women empowerment initiatives to address deeper issues such as drug abuse and gender-based violence.
Kwa hivyo sisi kile ambacho tunaomba ni kuwa serikali itakapokuwa imepewa nafasi ya kufanya kazi, kila mtu atahisi amefikiwa. Kwa hivyo vijana, hii hamasa haitatusaidia. Hatuwezi kubali tuchome Kenya yetu. Tutaki mambo ya kuchafua mji, ya kuchafua, ya kuleta vita na vijana wanafanya looting. Kwa hivyo Saba Saba sisi tunaipinga, hatuna haja nayo.
Na sisi ndo tulibeba watoto miezi 9, na sisi ndo tuna uchungu. Kwa hivyo twawasihi watoto wetu, kama kuna mahali labda kuna shida ama wanaona kuna mahali kuna umuhimu wa kurekebisha, kuna njia huwa ya kurekebisha kwa kutumia njia ya hekima. Ikiwa tutachoma hii Kenya yetu, hakuna Kenya mbili, Kenya ni moja. Ikiwa tutaiharibu tutakwenda wapi sisi? Kwa hivyo tumejitolea sisi na tumeanza mwamko mpya. Tutatembea Kenya nzima tukipreach peace. Sisi kama wamama tukisemezana na watoto wetu.